Unajua sasa hivi vijana wana maamuzi yao.
Ambayo ni Jamaika vipi?
Ni Jamaika. Jamaika, inawezekana wana sigara, wanavuta, umenielewa?
Lakini sigara ziko kote.
Kote sigara zinavutwa, wana vijiwe vyao, sehemu ya kupumzika wao.
Ndio.
Wakaona hii Jamaika ndio inawafaa. Wakaona Jamaika, lakini sisi tulitamani kuchukua waenzi, wazee waliopita. Tunao kina Semindu, walikuwa ni vitu wa mitaa, tunao kina Mahija Chilo, walikuwa ni vitu wa mitaa, chama, umenielewa? Lakini wapo wazee maarufu walikuwepo, kina Mzee Maufi, kina nani, walikuwa wazee maarufu. Angalau tu tungetafuta jina la Ali Hassan Mwinyi ndani ya Mianzini. Lakini wakasema wao Jamaika. Nayo imekuwa ni changamoto, lakini tunaitegemea ndio hiyo hiyo Jamaika.
Sasa kama vijana wameweza kuwashinda nguvu wazee, wakaita Jamaika na ikapita pia, athari zake zipoje?
Athari ni ndefu, kwa sababu hata wewe mzee sidhani kama utakusikiliza. Wao wana maamuzi kama vijana. Na zamani tulikuwa tunasikiliza wazee. Lakini sasa hivi mzee kwa kijana wa leo inakuwa ni changamoto. Kwanza kumwambia kwamba adingi ana nini yule, atakusaidia nini? Si unajua vijana na maamuzi yale anayotaka yeye kwa wakati alionao. Lakini sivyo mazingira tuliokuwa nayo.
Pilika pilika rasmi kabisa ambayo inafanyika huku ni ipi? Wewe kama ambaye umeanza kuiona, umeanza kuona hii jamii kuanzia utotoni kabisa.
Pilika pilika sana huku kama ulivyosikia kuna dada kaombea vigodoro. Umenielewa? Pilika pilika vigodoro, yule dada kapita hapa.
Kafanyaje?
Kaambia Jamaika ndo kwetu na vigodoro ndo kwetu.
Oh, ndio.
Umeona eh? Sasa pilika pilika nyingine ndo kama akina mama wajasiriamali, huyu anauza supu, anauza chapati, kama ulivyoona kuna kaanga, samaki, chapati nini. Ndio tu.
Nimemwona anko wangu mmoja hivi anauza nini hapa inaitwa kabichi. Anko wangu samahani, nakuomba kwanza dakika 0. Ehe. Alafu njoo na mzigo wako, njoo na wimbo wake ule. Ni unauimbaje? Wimbo wako ule ale nini?
Kabichi. Hii kabichi.
Sawa, uwaga ni unaimbaje unavyoipitisha hapa?
Anaimba kabichi tu.
Unasemaje? Sema sasa nikusikie.
Nauza kabichi. Nauza kabichi.
Kwamba ale kabichi, sema sema sema.
Shilingi 500 kabichi basi.
Hii hapa ni shilingi ngapi?
500.
500. Alafu hii
1000.
1000. Unaitoa wapi?
Mimi natoa nini huku nani? Mahakama ndizi.
Mahakama ya Ndizi iko sehemu gani?
Mahakama ndizi kule kwenye ndizi zinazouzwa mbichi.
Aha. Mfano hii ambayo unauzwa 1000 hapa, wewe hapo kule unanunua shilingi ngapi?
Nauza shilingi 1000, nauza nanunua kule shilingi 700.
700. Alafu hapa 1000.
1000. Hapa 300.
500, 300. Kwa hiyo faida yako ni 200 kwenye 300 na kwenye 700 ni 300.
200. 300.
Si ndio?
Ndio.
Aha, sawa. Umeanza kufanya hii biashara lini rasmi?
Da, muda mrefu sana.
Miaka mingapi mpaka sasa?
Sasa hivi na miaka kama 40 hivi.
40. Umeuza hizi kabichi kwa miaka 40?
Sio hii kabichi. Nimeanzia samaki.
Aha.
Nikauza samaki wabichi, nikaacha 99. Alafu ndio nikaanzia hii kuuza kabichi.
Kwa nini uliamua kuacha kuuza samaki 99?
Bei yake ghali.
Bei vipi? Ikoje?
Manunuzi zamani ilikuwa bei nafuu, shilingi 1000 unaweza ukapata ndoo moja, lakini sasa hivi kuanzia laki, laki nitaipata wapi?
Ilikuwaje? Sasa just imagine, yani hii hapa peleka peleka zako bwana, umeanza miaka mingi sana na umeamua kuuza kabichi ambayo unaona kwamba ni ina faida kwako, si ndio? Mafanikio yake yapoje?
Mafanikio yake nikipata shilingi 500 au 1000 inanitosha, kuliko ni kuchukua 100,000 kununua samaki. Na mimi ile samaki kuuza kwake ni kugumu, kwa sababu mitaani hakuna pesa yoyote.
Umeoa?
Na wajukuu.
Una wajukuu? Mtoto wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 30
Una watoto wangapi?
na watoto 4.
4. Kuna msemo mmoja nilisikia last time, nafikiri jana, wanasema kwamba baba mmoja anaweza akalea watoto hata 12, lakini watoto 4 kuna hatihati ya kumlea baba mmoja. Ikoje kwako?
Asielewi kwa sababu ya nini? Malezi yake ya kuhusu malezi ya uzalishaji inakuwa magumu. Wengine wanaweza wakazaa watoto wawili mmoja, lakini mimi 4 wengi wananisaidia ndio sana.
Wanakusaidia vizuri kabisa na wanakusaidia kuuza hii.
Wanauza biashara, wanalima huko, wananiletea pesa.
Kupitia hii biashara umefanikiwa kufanya kitu gani kikubwa zaidi ambacho mtu mwingine akiangalia anasema what?
Sawa bwana. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba nilipata bahati, nimenunua kiwanja, nikajenga kibanda, kitanisaidia.
Wapi hapo?
Ni ya Manzese.
Manzese, ulinunua kiwanja mwaka gani?
1900 na 73.
Kipindi ambapo ulipokuwa unafanya biashara gani?
Biashara ya samaki.
Kiwanja. Oya, sikia kupitia